Mungu amesema kwenye Qur'ani, wama rabbuka bidhallamin lilabid.
Lilabid.
Maisha yangu mimi yako mkononi kwa nani? Kwa Allah.
Allah. Naam.
Kuja hapa msikitini sahihi ni Allah ametaka yeye mimi niwe hapa.
Naam.
Sasa swali langu, Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu wala habagui mtu.
Naam. Naam.
Itakuwaje mimi na wewe, mfano Sheikh Izzuddin, mimi anichukue walinaudhu billahi anipeleke motoni?
Naam.
Maana mimi kukaa hapa ni neema ya Mungu.
Naam.
Yule ambaye uko nje sahihi ambaye hata adhuri hajaswali ni Mungu ndo amefanya hivyo asiwe hapa. Sasa mimi subhanallah, Mwenyezi Mungu hana pendelea, si ndio bana? Sasa itakuwaje hawa wapeleke peponi na hawa wengine hawapeleke motoni, ambapo mimi naam
Unajua kwa nini ikawa hivyo? Hakuna mwanadamu, Mungu ashasema inna hadainahu imma.
sabil shakira.
Wewe si Mungu alokuleta, ulitaka kuletwa, Mungu akakuwafikia. Na yule asokuja hapa hajataka, akitaka Mungu pia atamwafikia.
Kuna aya inasema inna Allaha yahdi man yasha, anamokoa anayetaka yeye, shekhe, si ndio bana? Sasa ule
Kwa nini unene man yasha atakao Mungu, usinene man yasha atakaye kuongozwa? Hii ni lugha ya Kiarabu.
naam
Inna Allaha yahdi man yasha, atakaye kuongoka Mungu humuongoza.
man yasha anaitaka yeye.
Wewe ataka tafsiri anayemtaka yeye Mungu, lakini tafsiri ni anayetaka mja kuongozwa na Mungu, Mungu humuongoza.
Sijakupata shekhe.
Hanipate sasa. Waja wako aina mbili. Kuna waja kuna waja aina mbili. Haya, kuna waja aina mbili. Mwenyezi Mungu ashasema inna hadainahu najidain, inshallah tushaongoza njia mbili. Na aya nyingine inna hadainahu sabila imma shakiran. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa nafsin wa ma sawa fa alhamaha fujuraha. Khalas, kila kitu. Hakuna mwanadamu anaoishi hajui kuna mazuri, hakuna hajui kuna mabaya. Sasa kuna kutaka mazuri, kuna na kutaka. Wewe ukitaka mazuri Mungu kuwafikia kwenye mazuri, na wewe ukitaka mabaya, angalia wewe, kuna siku darasa liko hapa hapa ukasema mimi leo sijisikii kwenda. Si kwa Mungu amesema leo usende, ni wewe umesema mimi leo sijisikii kwenda, Mungu akwambia usende. Kwani ukaenda faida yangu, faida ya nani? Umenifahamu? Sasa Mwenyezi Mungu humuongoza atakaye yeye kuongozwa. Ya Rabbi, mimi nataka kuongozwa, na Mungu atakuongoza. Wewe hutaki, Mungu akuongozewa? Mungu halazimishi. Mungu hakuna mja atakaye kumwambia Mungu mbona mimi hukuniongoza, ila uko mja atamwambia Mwenyezi Mungu mimi sikujua mitume, sikusikia mashehe, sikujua. Ndio Mwenyezi Mungu wa kitambo akasema wama kunna muadhibina. Kwani mitume kazi yao kuja kufanya nini? Hawakuja kufanya advertisement, hawakuja kujenga majumba, hawakuja kuoa wake, wamekuja kuongoza watu. Umenifahamu? Sasa lakini wenye kuongozwa kuna atakaye, kuna na mwenyewe hataki. Utamuongoza vipi mtu hataki? Kwa hiyo wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuna ambaye kwamba amepotea atakwenda kumwambia Mungu mimi lakini Mungu hukutaka kuniongoza. Wewe ulitaka? Wewe ulitaka? Sasa wewe nikwambie mathalan, siku hizi kuna watu hugawanya tende, wewe hukwenda kutaka ile tende, kisha nene mimi hakunipa, ulitaka kupewa? Lakini mimi nilikuja msinipe hapo. Na nene mtu alikwenda kwa Mungu ataka kuongozwa asiongoke. Ushawahi kusikia mtu amekuja msikitini akamwambia bwana basi tosha, sisi tulioko hapa bakia huko huko. Si wenyewe hiyo pepo upigania tu sisi tutangia. La. Ayao bismillah. Hata kama pangine lengo si Uislamu, hata asilimu kisha afanye nini? Achangiwe kisha ule merudi huko ato. Lakini sisi atakaye Uislamu tutafanya nini? Tutampa nia yake yeye na nani? Kwa sababu Uislamu si wetu. Hiyo kwa hiyo man yasha si amtakaye Mungu tu, man yasha yani man min ibadihi shaa an yahtadia yahdihi Allah.